Akamwambia siri ya kuwa na kichwa chepesi cha kuhifadhi mutun, kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi hadithi za Mtume na ilmu kwa ujumla ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona kijana kama hajaridhika, alitegemea angeambiwa chukua mafuta ya zaituni, changanya na maziwa, changanya na kitu gani, kisha ufanye nini, unywe, pale ndio angepata moyo. Lakini kijana mwalimu wake akamwambia, Malak, una nini wewe? Mbona huna furaha? Napokwambia siri ya kufanikiwa kwako na kuwa na uwezo wa kuhifadhi ilmu ni kumcha Allah, ni takwa Allah. Wewe unaona kama nimekwambia jambo dogo. Hilo kalisema Allah katika Suratul Baqara pale aliposema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah naye Allah ndiye atakayekupeni ilmu. Kwa ndugu zangu, ukiangalia takwa, ucha Mungu katika kila nyanja, katika kila kona, katika kila pahala kuna nafasi kubwa sana ya ucha Mungu katika maisha yetu, na kukosekana kwa ucha Mungu ndiyo maisha yetu sisi kuwa mabaya na magumu kabisa.